Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kalima Story pamoja na Zari the Boss Lady, tajiri kama tajiri. Yeye anajiita bilionea, lakini Watanzania wanasema kwamba huyu hana ubilionea wowote, yani hana pesa za kujiita yeye ni bilionea. Watu wakisema kwamba Zari akijiita yeye ni bilionea, wanakuwa wanaenda moja kwa moja kumlinganisha na kina Mo Dewji, wakimlinganisha na kina GSM, wakimlinganisha na kina Bakhresa, kwamba Zari the Boss Lady kweli kujiita bilionea maana yake analingana na kina Mo Dewji. Hicho kitu hakiwezekani kabisa, maana yake Zari hana pesa za kujiita yeye ni bilionea. Yule mwanamke ambaye aliweza kumchukua kumpeleka kule London kwa ajili ya Zari All White Party alisema kwamba anajifanyaga na ubilionea, anajiita yeye ni bilionea wakati hana pesa hizo. Lakini Zari akamwambia kwamba yeye yuko vizuri financial, ana pesa za kutosha. Ndio maana alipofika tu kule, yule mwanamke alimtafutia hoteli ambayo ile hoteli ilikuwa sio class, yani sio class kivile. Zari ikabidi atafute sehemu ya kuwa analala ambayo ni nzuri ya kuendana na hadhi yake. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba yeye pesa anayo na wala hana njaa kama ambavyo wanafikiria Watanzania walio wengi. Sasa Kalima Story bana ameweza kuposti hapa video ikimuonyesha Zari the Boss Lady alikuwa club akienjoy na marafiki zake. Video ambayo imeweza kupata comments nyingi kweli kweli, watu wengi wameongea mengi sana. Watu kila mmoja anaongea la kwake, kila mmoja anaongea la kwake, unajua zile. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo Kalima Story ameweza kuiposti ikimuonyesha Zari the Boss Lady akiwa na enjoy akiwa zake kule club na marafiki zake. Kama kuangalia Kalima Story akaja kusema kwamba Zari the Boss Lady akienjoy club, swali la kizushi jamani. Hivi kwa nini mastaa wengi wa kike kwenye crew yao lazima watembee na choko moja? Ni kwa nini? Kwa hiyo ukiangalia pale kwa wale watu ambao wapo na Zari the Boss Lady, kuna mmoja kama vile ni wa kike lakini amevaa weaving, si ndo wigi lile. Wanasema kama ni mwanaume lakini anajiweka vile mwanamke. Sasa unajiuliza ni kwa nini kwenye crew ya mastaa, kwenye crew ya mastaa wa kike wakiwa wanaenda kuenjoy lazima awe na mtu ambaye mmoja ambaye sio riziki, si mwanaume ambaye ni mwanaume kweli. Unasema kwamba mimi nataka uniambie kuna maana gani mastaa gani Bongo anatembea na machoko. Unasema kwamba Lulu Wema wapo kibao tu. Unasema kwamba sasa au si ndo mawakala wa mashoga au mnajua kutafuta umbea bila kujua tafiti zenu? Fanyeni utafiti vizuri. Ukiona star yuko na watu kama hao, jua ana brand hiyo kazi. Wasema Choko mwenyewe ana mapengo. Wasema sema Choko naye hilo wigi kama nsiuka. Wasema hata saa mbovu kuna wakati huo unasema ukweli. Wasema kwamba sema hilo Choko lenyewe itakuwa ndo liliunganisha madili kwa kina Zari. Wasema kwamba hata mimi nimeshuhudia wadada wengi masaa wakiwa na machoko kama hawa. Na Zari the Boss Lady pia nao wanaonekana wakiwa na huyu mwanaume mmoja Choko. Kwa hiyo inaonekana ndo fashion ya madada wengi wa mjini. Wanasema wanatembea nao kama emergency backup ya kusafisha kinywa na ile kitu imele. Wanasema kwa sababu tasnia hii iliwekeza pesa nyingi kwao bila talanta. Wanasema hata mimi jamani naombeni amnisaidie. Yaani hata wasanii wa Bongo wakubwa lazima wawe na machoko hata wawili. Sasa najiulizaga ni kwa nini? Yaani ni kwa nini mastaa hawa wanatembeaga na hawa watu? Shida ni nini kwani? Wasi kwamba Gigi kawa mdangaji, malaya wa kimataifa, asimwache Zari. Wasi kwamba wanafanya biashara moja hao, wateja wao wanafanana, so lazima waongozane. Yaani Zari na huyo jamaa wanafanya biashara za aina moja, ndio maana wanakutana sehemu kama hizo. Wasema watu wapo kwenye mikataba na ulimwengu wa giza. Hayo ni masharti kama wanavyotoboa pua, kujichola na kuvaa maheleni. Unaweza kuona kama ni fashion ili, lakini kumbe ni mkataba ya siri.
Wase kwamba nimesikiliza ngoma ya mandazi ya Chino, okay. Wase kwamba mashallah na wigi lake, mbaba wa watu jamani, ila da tunakuelekea jamani, shetani anafanya kazi kwa spidi kuliko hata Mungu. Wasema shetani siku akija kuonekana usoni kwangu, walai nitaua mapema sana, yani nitaua duniani na tukikutana mbinguni nikimuona tena namuua, maana anaharibu sana kizazi. Dunia nzima sivyo inaonekana ni ya ajabu kwa sababu ya mambo yao ya kijinga. Jamani, sio poa aisee. Wasema ni supportini jamani, okay. Wasema kwamba sasa si ni maagenti wa kina Zari hawa. Yaani Zari akipata mwanaume, akitaka mwanaume anamtumia huyu mwanaume ambaye ni choko, anaenda kumuunganishia ili aweze kumpata. Anasema kipande kizima cha mwanaume, lakini akili zake za kitoto. Ushetani umewatuma watu maarufu wawe karibu nao ili dunia ione kitu cha kawaida. Kumbe tuombe tu Mungu jamani atuepushe. Mastaa wengi kweli kweli, hata wabongo wanaonekana na hawa machoko mara nyingi mno, na sijui sababu ni nini. Yani kiukweli mimi inaniumaga sana. Wasema kwa nini hujui hawa mastaa wa kike ni machoko pia? Maana wana Wasema kwamba anafundisha jinsi ya jamani, mambo ni mengi kweli kweli, matusi hapa anaandika hadi sio poa. Watu wanaandika matusi kweli kweli. Wasema kwamba natoka hapo anaenda kuzagamuliwa na wao pia mastaa hao wa kike wanashuhudia kinachofanyika. Wasema kwamba mimi mwenyewe nimetazama mara tatu alafu nikajiwaza mtu anapata wapi ujasiri wa kumuinamisha mwanaume mwenzake. Yaani kiukweli mpaka moyo unaniuma sana. Wasa ndo mastaa wetu wa siku hizi walivyo, mashoga ndo madalali wa hao kina Zari the Boss Lady. Yaani wao wanatafutia wanaume ambao ni wenye pesa. Kwa hiyo wanatumika alafu wanagawana pesa. Kwa hiyo Zari ni kama vile yupo pale, lakini mwanaume wake huyo mwanaume ni kama vile dalali, anampigania aweze kuhakikisha Zari anapata mwanaume mwingine. Kwa hiyo hawa wanaume wapo kwa ajili ya kazi maalum. Kwamba hawa wanaume jamani wanakuwepo kwa ajili ya kazi maalum, kazi maalum kabisa. Hawa ambao nyie mnaoita ni machoko, lakini kwa wale mastaa ambao wanakuwa wanatembea nao wapo kwa ajili ya kazi maalum, na kazi hiyo labda ni kuagiza, nenda kwa mtu fulani kamchukue fulani, hivyo ndo wanakuwa wanafanya. Wasio kwamba jamani, dunia ilikofikia ni mbaya sana jamani, kwa kweli ni aibu kubwa mno. Star kama Zari the Boss Lady kutembea na mtu wa namna hii, hapo ni kujaibisha, ni bora angeacha tu jamani, maana aibu inakuwa ni kubwa sana, aibu inakuwa ni kubwa kweli kweli jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini tutapata, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kutokea makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification kila unapopostia uone kwa mtu wa kwanza ujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo na daily. Kutembea baadaye endapo ja akibase. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi.